Yes sir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo mkasa wetu kipenzi unaoenda kwa jina la Jini Zubeda sehemu ya 10. Naam, ndugu yangu, kama hujawahi kuangalia namba 1, namba 2, namba 3, ni bora utafute, maana mkasa huu ni mtamu, utakufunza mengi, kuna comedy nyingi, kuna mawizard kama yote. Tafadhali anza namba 1, namba 2, namba 3, itafute uweze kuburudika kwa channel yetu hii. Vile vile kama wewe ni mgeni, basi tafadhali subscribe na kulike na kushare pia, ili uwe mwana familia kwa channel yetu hii ya Nyau Online TV. Vile vile usisahau kama tunajishughulisha na tiba mbalimbali kwa wale wenye maradhi ya kijini, mashetani, masihiri, vidonda vya tumbo, presha, sukari sugu, HIV ya kutengenezwa. Vile vile tunajishughulisha hata kwa mtu mwenye kusumbuliwa na kifafa, basi tuna dawa nzuri mujarabu, nguvu za kiume, tendo la jimai, hisia kwa wanandoa. Karibuni nyote mnakaribishwa. Naam. Kipande tulichomalizia ni pale Mustafa alimuonyesha pesa Madi na kumweleza ya kwamba Zubeda alinipa kiasi cha fedha hichi, na punde muda ule ule Zubeda akamtafuta Mustafa akawasiliana ya kwamba akutane siku ya Jumamosi jioni yake ili waweze kukutana, ikiwezekana wapite na nyumbani kwao kwa kina Mustafa. Basi naam, siku ile Mustafa alirudia kwao na kuwataarifu wazee wake na kuwasalimia kwamba kesho kuna mgeni mashuhuri atakuja kwetu, ila sitoweza kuambia mpaka kesho atapokuja. Ila baba yangu na mama yangu, naomba wakati huo mwenyewe mko pamoja wakati wa saa 10. Baba yake akamwambia sawa, basi kesho sitokwenda sehemu ya mgahawa, nitamsubiri huyo mgeni. Akasema mapande kama saa 10, 11 nitaweza kufika naye huyo mgeni. Kwa hiyo mwanangu, huwezi kutuambia ni mgeni wa aina gani? Akasema baba, hiyo ni surprise, atapokuja nitaeleza ni mgeni wa aina gani. Basi kama kawaida yake Mustafa baada ya kuwasalimia wazee wake na kuwajuza mahali wakuta wameketi ukumbini, basi yeye akaingia tena chumbani kujisafisha, kuoga nini kama kawaida, na kutoka sebuleni. Wakawa pamoja na huku wakaandaliwa chakula na ndugu yake. Kusema kweli, ndugu yake alikuwa hali yake na afya yake imenawirika, amebadilika, amekuwa mzuri sana kiafya kutokana na dawa zile alizopewa. Naweza nikasema dawa zilimsaidia kiasi ambacho uzima unapatikana na hali yake inajirudi vyema kabisa, maana mpaka zile huduma za nyumbani akawa anazifanya mwenyewe kikawaida. Naam. Basi wakati ule ukaenda, siku ile ikapita mpaka pambazuka. Badala ya kupambazuka, baada ya kutoka msikitini akajitayarisha na kuelekea kazini. Basi alipitia sehemu yake ile ile karibu na kazini kwao kule, akapitia sehemu akanywa chai. Baada ya kunywa chai akaelekea kazini. Siku ile aliwahi mwenyewe mapema kabla ya Ahmad kufika pale kazini, akafungua maduka, akakuta na wale wafanyakazi wake baadhi ambao wanajishusha kwenye garage wameshafika, wakasalimiana pale. Akaingia kwenye ofisi yake Mustafa, wakafanya shughuli zao pale na pale. Akafika Ahmad, wakasalimiana, muda ukanenda ukaenda ukaenda, ikakaribia taimu za jioni. Punde ikaingia message kwa Mustafa, naam mpenzi, umeamkaje? Unaendeleaje? Miadi yetu ni leo vile. Mustafa akasema ndio, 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 na wazee wangu niliwaambia kwamba nitakwenda na mgeni, lakini sikumwambia ni mgeni gani. Kwa hiyo nitakuwa surprise. Ndio, ni vyema ni wa surprise, maana ningewaambia kuhusu wewe ungekuwa na shauku na hamu ya hapo kuona kwa muda huo huo, lakini nimeona kwanza niwaache kama surprise, kwa sababu nikwambie tu ndugu yangu anaendelea vizuri, isipokuwa wakati mwingine anasema mgongoni mwake kama kuna kitu bado kinakuwa kinamchoma choma wakati mwingine. Akamwambia si tatizo hilo, nikija naweza nikamfanyia matibabu hata mimi mwenyewe, maana mambo mengine naelewa, kwa sababu mimi kama nilivyokueleza kama kwetu kuna asili hiyo ya tiba, kwa mambo mengi nafahamu. Akabasi itakuwa ni vyema, itakuwa ni vizuri kama una uwezo wa kumsaidia namna hiyo. Naam. Basi baada ya kuwasiliana pale kwa kutumia njia ya message, kufika wakati saa 10:30 baada ya watu kutoka msikitini na Mustafa kwenda msikitini na kutoka wakati huo wa alasiri, Na kurudi anaingia dukani tu, basi akakuta inapigwa honi karibu na dukani kwake kwa mbele. Gari ilikuwa ni jeupe aina ya Prado. Gari ilikuwa jeupe aina ya Prado. Mara hii alibadilisha gari Zubeda. Pigwa honi ile, basi Ahmad akamwambia bosi wake, yani ni Mustafa, kuna honi inapigwa na nahisi honi inapigiwa hapa, ama ni nani? Hebu nenda kamwangalie. Basi akamwambia Mustafa, nenda wewe kwanza kamwangalie nani. Kufika pale Ahmadi akasalimia, akaona Waarabu wawili ambao wenye sura za kupendeza kabisa. Akasalimia, asalamu alaikum. Wa alaikum salam, mna shida gani? Tuna shida na Mustafa. La, haya, mna shida, ngoja nikamwite Mustafa. Haya, Mustafa akapewa taarifa ile, basi akatoka mbio mbio Mustafa akaenda pale, maana alijua kwamba wakati huu ana miadi na fulani. Alipofika ndiyo akamkuta Zubeda pamoja na ndugu yake, akasalimiana, salamu alaikum. Alaikum salam, vipi hali mpendwa? Anaendelea vizuri. Je, na huyo ni nani ulombeba? Huyu ni ndugu yangu niliyokuambia nitakuja naye, jina lake anaitwa Neema. Jina lake anaitwa nani? Anaitwa Neema. Huyu ndugu yangu. Kusema ukweli, walikuwa wote ni wazuri, maana majini wana uwezo wa kujibadilisha kwa umbo lolote lile. Kwa vile walikuwa ni viumbe wa aina hiyo, basi ule uzuri wao huwa ni mara mbili yake au mara tatu yake, utasema kama hurulain, astaghfirullah lazim. Basi muda ule baada ya kuzungumza vile, kufahamishana kwa muda ule, basi akamwambia subiri nikabadilishe, nivue nguo za kazi nivae nguo tuondoke. Basi Mustafa akaingia ndani na kuweza kumwambia Mustafa, ngoja mimi nende zangu, yule mtu nilikwambia ameshafika na vizuri, twende nikakutambulishe kabisa na wewe. Basi akabadilisha Mustafa mbio mbio, akamchukua na Ahmad akampeleka paka kwenye gari lile, akamwambia sweetheart Zubeda, huyu ni rafiki yangu ambaye anaitwa Ahmad, rafiki yangu kipenzi na ni mfanyakazi wangu hapa kazini kwangu, lakini tunaishi kama ndugu. Akamwambia nashukuru kukufahamu. Basi naye Ahmad akatizama kwa mshangao, mshangao mkubwa sana kiasi ambacho akili yake imekuwa iko pengine kabisa, yani kwamba ameganda hivi kwa mshangao. Mustafa akamwambia wewe una nini? Akashtuka, hamna, ni uzuri wa shemeji yangu, jinsi alivyo ni mrembo. Na huyo mwenzie ni nani? Akamwambia huyo mwenziwe ni ndugu yake ambaye ni shemeji yako, ni ndugu yake. Basi nashukuru kufahamu. Na yeye anaitwa nani? Jina lake Neema. Jina lake Neema? Ndio, jina lake Neema. Majina mazuri. Basi sawa, karibuni hapa ndo ofisini kwetu na huyu ndo bosi wangu. Basi akamwambia haya, inshallah tuko pamoja, tunamchukua bosi wako mara moja, tunaelekea kutembea naye kwao. Basi wakatakiana heri, isipokuwa Zubeda akamwambia na kitu kizuri kwako, maana alinieleza kwamba Mustafa na rafiki yake siku nyingi anaitwa Ahmad, hebu chukua hichi kidogo kitakusaidia. Basi aliingia kwenye vipochi vyao wanawake kama walivyokuwa wanawake, akatoa mule kama $5. Alikuwa anapendelea kutumia pesa za dola kuliko pesa za Tanzania. Hatukujua kwa nini kwa hivyo, lakini alikuwa anapendelea kutumia dola. Alitoa kama $5 akamkabidhi Ahmad. Akabidhi Ahmad. Ahmad akasema shukran, asante sana, zilikuwa ni mpya bado kama zimekachukachu hivi. Akasema shukran, nashukuru sana. Akamwambia chukua hiyo kama sadaka yangu na kuzawadia tu. Basi akaingia kwenye gari Mustafa na kumwaga Ahmad, wakaondoka pale huku kimya kimetawala ndani ya gari. Chache Mustafa akamwambia, je, wazee wanaendeleaje huko nyumbani? Akamwambia wazee wangu wanaendelea vizuri tu. Basi wakasonga kwenye gari hile huku kwa bashasha na furaha, stori moja moja mbili tatu kwenye gari lile, huku wakitambulisha vyema kuhusu yule ndugu yake Neema. Neema anamwambia dada yake, dada yangu, umepata mwanamume mzuri sana ambaye mwenye kuvutia, lakini uwe makini, wanaume kama hawa kwa mara nyingi wanakuwa na wanawake wengi. Akamwambia hapana ndugu yangu, huyu ni mwanamume mwaminifu na tayari nishamfuatilia, hana tatizo la kuwa na wanawake wengine. Ilibidi Mustafa achupie maneno, akasema ushanifuatilia, umenifuatilia vipi? Anaambia hamna, nimesema tu hivyo, ila najua wewe hauwezi kunisaliti, unanipenda na mapenzi ya dhati. Basi wakakwenenda.
Wakatembea, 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 wakapitia maeneo ya Fuoni kama kawaida, wakaelekea mpaka huko Fuoni Kitongani. Basi wakaingia ndani kwenye barabara kubwa la kuingia ndani, wakasonga na gari lile, wakaenda wakatembea, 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 wakatembea. Naam, basi wakatembea, wakatembea kwenye safari ile mpaka wakafika maeneo ya Fuoni Kitongani. Kufika pale wakaipaki gari pembeni, ikawa wameshuka mule kwenye gari na kwenda mpaka kwenye nyumba yao na kugonga hodi. Baada ya kugonga hodi kwa muda, mlango ukafunguliwa. Aliyofungua mlango alikuwa ni baba yake, ni Mustafa. Assalamu alaikum baba. Wa alaikum salamu. Na wale wageni vile vile wakasalimia, assalamu alaikum baba. Wa alaikum salamu. Wakaambiwa karibuni mupite. Naam, ndugu yangu mfuatiliaji kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV, kwenye mkasa huu wa Jini Zubeda, tumalizie hapa sehemu ya 10. Usikose uhondo na utamu na mwendelezo wa mkasa huu, maana utajifunza mengi kwenye mkasa huu. Vile vile usisahau kusubscribe na kulike kwa wewe mgeni wetu mpya ulioanza kufuatilia mkasa wetu huu. Tafadhali subscribe na kulike ili uweze kupata video nyingine mwendelezo wake wa mbele. Vile vile tunajishughulisha na tiba mbalimbali kwa wale wenye maradhi ya kijini, mashetani, sihiri, kifafa, HIV ya kutengenezwa ama sukari ya kutengenezwa ama pressure ya kutengenezwa. Tiba zote tunafanya kama imetengenezwa kwa Uswahili. Vile vile kama una mtoto wako anasumbuliwa na kukojoa kitandani kwa mara kwa mara, basi dawa hizo zipo, pumu sugu, dawa zote zipo. Tunapatikana Chuini Zanzibar, njia la Mawimili. Tafadhali tutafuteni kwenye namba zetu za simu nyota 255 717 44 31 18 and plus and 225 and 7776 19 19 42. Call me.